Jumamosi hii kwenye Ng'aring'ari.
Tumeona wadada wanapitia changamoto nyingi katika eneo la mahusiano.
Ninamtukuza Bwana aliyenifanya hivi nilivyo leo.
Ni kitu kizuri sana kumshirikisha Mungu kwenye mahusiano na pia kwenye ndoa zetu.
Kutoka kwenye ndoa sio jibu.
Ukikubali tu kutia na kubadilisha.
Ashika ukuta mwanangu cheza singeli.
Unajua kisingeli ni mziki ambao tumeutoa uswazi. Kwa maana je, tunawapa hamasa gani wenzetu au tunawaelimisha kitu gani wenzetu ili mradi mziki wetu basi uwe mkubwa. Mimi DJ wangu alikuwepo ni huyu sasa hivi mwenzangu, sio jua anaitwa Amani, wenyewe wanamuita Manifongo. Mimi nilivyokuja na kisingeli nikaongeza tempo. Mimi namshushia lawama sana, najua bosi wetu ambaye alikuwa anatumiliki sisi. Kwa maana yule ndo alifanya mimi mpaka nikakutana na Wema, mimi mpaka nikakutana na Munalavu, lakini yule alipagawa baada ya kusikia ile Jimeka kapita.
Jimeka kapita, na Tito kapita, na mpaka B kapita.
Sholo Mwamba kama Sholo Mwamba nisinge bamba mtaani kama sio Manifongo angekuwa ananipigia mziki. Yeye akanitumbukiza mimi katika ule msala. Umeona? Lakini mimi mpaka siku ya mwisho sikuweza kujibu, ila leo mimi ndo naijibu swala hili, au sio?
Twende weka maona geto mwana kuonyesha funguo. Weka maona geto we baba onyesha funguo.
Ni Jumamosi hii saa 3 kamili usiku na nahodha wako Sakina Lioka.
Tena tuna mageto.
Rais mwenyewe Magufuli anakuambia hey, kazi kazi, sio jua sasa sio poa.
Nari nari.
Ng'ari Ng'ari imedhaminiwa na Vodacom. Hapa kasi tu. Vodacom, power to you.
Bana, chapter 255 naifunga na salam. Hizi ni salam kutoka kwa mshikaji wetu Nay wa Mitego. Bana, ameamua zitoe kwa wale wana hip hop wote ambao wanasema daily kuwa Nay wa Mitego afanye muziki wa hip hop.
Hivi nyinyi mnalala njaa, unanitoa kwenye listi ya walala njaa, mimi nikasirike nini? Siwezi kukasirika. Mimi na enjoy. Nikwambie kitu, hao wanaosema mimi sio mwana hip hop, nipeleke nao kwenye show moja. Hao walionitoa kwenye listi ya wasanii wa hip hop, nipeleke nao kwenye show hii tena. Ninachokuomba waandalie show yao, leaders waweke 16, niandalie show yangu Escape One peke yangu. Nakwambia wakipata watu kweli, hip hop yao ina nguvu. Wote unaosikiaga kila siku wanakesha, wanaandika, wana tweet, wanafanya nini, Nay sio mwana hip hop, wajikusanye hata 16 kwenye show yao moja, na mimi nipige ya kwangu pale upande wa pili, alafu tuone nani atapata watu. Usifanye kitu ambacho hata mama yako nyumbani atakwambia hey, sasa naona wewe unapoteza muda mwenzangu. Mbona wakina Nay tunaona wana manyumba, wana magari, wewe unafanya mziki wa design gani? Kwa nini ufanye kitu kama hicho? Kwa nini ung'ang'anie kitu kama hicho? Wewe unakesha unanitukana kwenye mtandao, wakati mimi nikiamua asubuhi naenda kununua gari mpya, naenda kununua. Nikiamua naenda kununua kibanda chenu kile mlicho nani cha familia na kinunua, mimi nakinunua. Alafu wewe unaenda kukaa unanitukana kwenye mtandao, mimi nakasirika nini? Siwezi kukasirika. Umeelewa? Tufanye mziki ili tupate hela, ili tusianze kutukanana, kuwekeana chuki, fitna. Tutaheshimiana. Unajua tukiwa tunapishana kwamba Nay naendesha Prado, wewe unaendesha BMW, kuna love itakuwepo. I'm telling you, nakwambia.